Ikiwa ni zaidi ya miaka 100 tangu kisa cha kwanza cha maradhi ya kifua kikuu kutambuliwa ulimwenguni, mashirika mbalimbali katika kaunti ya Machakos yamejiunga na ulimwengu wote ili kuadhimisha siku ya kifua kikuu.
TB inapona. Mtu akikunywa madawa.
Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Machakos, mwenyekiti wa muungano wa maafisa kliniki Jeremia Mutunga akisema wanahakikisha kila kituo cha afya kinatoa huduma za ugonjwa huu, akiongeza tangu mwaka 2021 visa vya kifua kikuu vimekuwa vikiongezeka.
CHEB has come on board to put in measures, very practical measures to make sure that hata kama ni dispensary ile iko kule kwa kijiji, specimen is collected, it is transported to headquarters, it is tested for free. In Machakos sub-county, mwaka wa 2021 tulipata kesi za TB 597, 597.
Mashirika mbalimbali yakijitokeza kusaidia kutoa huduma za kutibu maradhi haya kwa waliohudhuria hafla hiyo. Daktari Kioko ambaye ni afisa wa afya alitoa wito kwa kila mmoja kuwa balozi wa ugonjwa huu ili jamii ipate maarifa kuhusu mbinu za kujikinga na maradhi haya.
The holding of this function in this compound is evidence that we are all together and we should participate going forward by way of putting in place mechanisms and strategies to ensure that we prevent ourselves and that we take treatment for those of us who have been unfortunate to be infected.
Washikadau mbalimbali wakimuhimiza kila mmoja kujitokeza kupimwa na kutibiwa maradhi haya ya kifua kikuu pindi tu dalili za ugonjwa huo zinapoonekana, kwani haya ni maradhi yaliyo na tiba. Vilevile wakionya wote wanaopuuzilia kufuata maagizo ya wahudumu wa afya wanapopatikana na maradhi haya.
We still have members of the public in our community, some of them known to you, others not known to you, who have completely denied that this is not TB. Anybody in our midst, go for testing of TB. I want to announce here today and now that TB testing is free. Treatment is free.
Let us take personal initiatives in case of any symptoms or signs, reach out so that we can manage the condition.
Mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Machakos, Abdalla, akisema aina ya kifua kikuu cha mifupa inaweza ikamfanya mwathiriwa kuwa mlemavu ikiwa hatapokea matibabu vilivyo.
Watu wamepata bone TB na wameongezeka kuwa walemavu. Katika situation ya Machakos County tuko na over 100 and something washakuwa walemavu kupitia TB.
Extrapulmonary ni wakati ambapo TB sasa imeenda mpaka kwa mifupa, imeenda mpaka kwa spine, imeharibu uti wa mgongo. You can no longer stand, you are put on a wheelchair.
Isaac Musyoka, Undugu TV.